Na mazingatio na tuwe na mazingatio juu ya aya hizi, na isiwe kawaida wewe unapopewa aya au maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wewe unafikiri unafikisha tu hapo ujali. Kama hujajali basi Allah anaweza kuadhibu kwa namna yoyote. Ikiwa zile aya au mafunzo unayoyapata basi uzingatie, na uzingatiaji utakuja baada ya kufanyia kazi. Kwa hiyo Allah jalla waala akajalia, na maana baada ya udhaifu wa kwanza uliotajwa wa utoto, akajalia nguvu, na kila mtu baadhi yao wanafika kwenye sehemu hiyo. Kuna wengine wafika na kufahamu kwa utotoni. Sasa tuzungumzie hao, tunazungumzia ambao Allah amewajalia nguvu kubwa. We Allah amekupa nguvu, amekupa maarifa, amekupa uwezo. Sasa uwezo wewe unautumia tumia vipi katika maisha yako, hususan maana katika kuelekeza mambo yako katika upande wa akhera, wewe utumia vipi nguvu hizi? Kwa hiyo ni kwa Muislamu anayepewa nguvu, hizo nguvu yeye hajazinunua. Kama labda kuna uwezo wako wewe, labda Allah amekujalia kipato, basi hakikisha hizo nguvu uliokuwa nazo wewe hujazinunua, wewe hujalipia hata shilingi 10, muda mmoja hujazinunua, hujazilipia, basi wewe tambua kwamba hizo amekupatia Allah jalla waala, watakiwa kufuata yale ambayo Allah anayahitajia, na kinyume na hapo wewe ukapewa nguvu hapo sijali tu yale ambayo Allah amekuamrisha wewe hauna, yale ambayo umekatazwa wewe ndio unayafanya, basi muda si mrefu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, yeye utavuka na kuta kidogo kidogo tu, basi na yeye kujua mara tu unaondoka zako, hujafanya jambo lolote la maana. Lakini unaulizwa, je, umri haujapewa? Je, haujapewa nguvu? Je, haujapewa maarifa? Haujapewa uwezo? Kwani zile nguvu au miaka uliopewa 40, 30, wewe ulinunua? Haujainunua? Je, ulifanyia kazi gani? Hapo kuna mazingatio ya kwamba katika umri wetu wa ujana na nguvu na kuweza kufanya mambo, tujikite zaidi katika kufanya mambo ya afya au fanya mambo yenye manufaa na dini yako. Endapo kama hujafanya mambo hayo alafu nguvu zikapita tu, ukajua kwamba hamna kitu wewe, mimi natumia tu au amenijalia hiyo, itaondoka hiyo. Nitakuja fursa ya uzee, utashindwa kufanya yale matendo yale ya muhimu. Kuna matendo mengine hauwezi kuyafanya mzee, kuna matendo mengine, kuna ibada nyingine ukiwa mzee unafeli, unashindwa kabisa. Kwa hiyo hizo ibada uzifanye hadi kwa wewe una nguvu, na nguvu zinapatikana katika ujana. Na hii fursa tulikuwa nayo hapa, tulikuwa wote hapa sisi tuna nguvu, tuna uwezo kufanya mambo katika mambo ya akhera, yale ambayo anautumia, kama anatumia hela au anatumia nguvu, yanatumia akili kuhifadhi, kusoma dini, kusoma Qur'ani. Zote hizi ni nguvu katika sehemu za wewe. Ukiwa mzee vitu hivi utavishindwa wewe. Kama unasimama usiku au unasoma vitu tatu, ukiwa mzee miaka 80 utashinda kufanya amali hizi. Ukiwa mzee wa miaka 100 utashinda kufanya ibada hizi. Lakini utaulizwa, wewe watamani ufanye ibada hizo, ushakuwa mzee. Kwani hapo ulipokuwa kijana ulifanya nini? Wewe kwa mwenyewe ujiulize, wewe ulipokuwa kijana sio hutaki wewe, na ukiambiwa kusikiliza, sio kuna miaka 50 umepewa miaka 80, katika 80 kabla hajafika ulifikia kwa miaka 25 hadi miaka 50 hapo, wewe ulifanya nini? Je, wewe kuhifadhi Qur'an? Hauna. Je, ulihifadhi hadithi za Mtume? Hauna. Je, ulihifadhi akwali za maulama? Hauna. Wewe ulifanya kitu gani? Kitu gani ulichokifanya wewe cha maana hasa? Je, ulijenga masajid Allah? Hamna. Ulifanya jambo gani la msingi la kiibada? Wewe hakuna hata moja. Alafu unatamani nini sasa? Nilikuwa kijana, nilikuwa kijana kulikuta kwenye ujana. Kwa hiyo zile aya zinazosomwa takiwa zile nguvu za nini uzifanyie nini? Uzifanyie katika kuwekeza matendo ya akhera. Wewe hakikisha na mama hapo ulipo itathmini wewe tokea asubuhi hadi sasa hivi. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo masala ya kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, ukifundisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa, hadi kutoka wewe asubuhi hadi leo hadi sasa hivi muda huu ambao unakusudiwa, wewe ulifanya jambo gani? Umemswalia Mtume mara kwa mara nyingi, umeleta istighfar kwa vile nafanya na wewe umeleta, pengine hujaleta, umetubia madhambi yako haujatubia, umeleta adhkari haujaleta, umesoma Qur'ani wewe hujasoma. Sasa kuna faida gani? Na kila siku unasikia.
Kwa tuwe tumejikita kwenye utendaji. Kwa hiyo hizi nguvu unaopewa hakikisha siku moja zitaondoka. Zikifika uzee utatamani hivi vitu, ibada, kufanya ibada hizi utazitamani, lakini kutamani kusaidii kitu, kwa sababu wewe ushapita stage hiyo. Wewe unakumbushana katika umri uliokuwa nao, tusijisahau. Muda unaweza kuondoka, pengine uzee usifike, lakini hapo ulipoondoka sasa hivi, je, una amali wewe za kukuingiza janna na kukuepusha na moto? Kwa hiyo Allah jalla waala anasomea hivi ili watu wabadilike. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-'alimmul qadir. Allah anaumba anavyotaka. Kwa hiyo ikiwa Allah ni mjuzi mwenye kukadiria mambo, unaweza kukadiriwa pengine ndio usifike, lakini jana umeutumia na umefika, na Allah pengine amekujalia una mali, lakini muda fulani utaondoka. Umejaliwa una upawa, una macho, lakini muda fulani usione. Unajaliwa kwa sababu umejaliwa Allah, kwa sababu ni nguvu hizo. Unatembea, lakini muda fulani ushindwa kutembea, hata kwenda kusali jamaa msikitini utashindwa. Je, kwani kipindi hicho cha ujana wewe ulifanyia nini? Au sasa hivi mzee unatamani? Au kuondoka ujana huo huo ukaenda kuulizwa, je, hapo ulipotumia ujana umemaliza sawa? Je, hapo nusu ulipoanza umefanya amali gani wewe katika dini yako? Au mambo ya msingi yetu uliyafanya, unakuta wewe hauna. Hii ni hasara kubwa. Kwa hiyo hakikisha kama wewe umefanya jeuri, ushaelezewa, wewe ni mdhaifu mno. Kama ani wewe umtajiri, yani ufanye amali yoyote, ukajishughulisha na yale ambayo wewe una uwezo muhimu, ukaacha mambo ya dini, ukafanya yale ambayo unataka wewe, basi hakikisha wewe ni mdhaifu, unaregeshwa kwamba wewe ni mdhaifu, umeumbwa kwa udhaifu na wewe hauna uwezo wote na maana uwezo nao Allah jalla waala, wote utaondoka na utatolewa kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hizi aya na mafunzo yanapokuja tuwe tuna mazingatio nao. Ikiwa kama tunataka hivi hivi tu, sitakuwa na faida yoyote maana ya kuweka mwalimu au kuita mahatibu watu waambiwe, hamna faida yoyote, la faida fihi. Kwa hiyo tutiilizi kila mmoja kama nafsi yake mwenyewe.